Kama unavyojua ngoma za Diamond mbili zilizotoka, Yatapita ambayo ina jumla views milioni 7, lakini pia Zuena ambayo ina jumla views milioni 3 ndani ya siku mbili. Ni vibao viwili ambavyo aliweza kuachia Diamond, gepu kama siku 10 hivi akatoa ngoma nyingine. Sasa katika ngoma hizi tunaona zimeweza kufika kule South Africa na zimepokelewa kwa mapokezi makubwa sana kwa mashabiki, lakini pia hata kwa familia yake Diamond Platnumz. Kama unavyojua sasa hivi Zari pamoja na Diamond Platnumz wako katika mgogoro kidogo, na kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambazo zinazungumzia maisha magumu ambayo anapitia mwanaume. Lakini kwa mfano ukiangalia Yatapita, tunaona ilikuwa na message kwamba yeye Diamond kwamba amekosa pesa ya kumtunza mke wake, lakini anajaribu kumwimbia mke wake kwamba ajaribu kuvumilia kitu kidogo ambacho anakipata, asinune bali akipokee. Ni ilikuwa ni pandemic song, au sio? Ni ngoma ambayo imeweza kupenya barani Ulaya, Asia, Marekani. Ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana na watu wameipokea kwa mikono miwili. Lakini kwa upande wa Zari pamoja na watoto wake, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, ngoma hii imepokelewa katika namna ya tofauti. Wao wameonekana kuchill tu, na kwa namna moja ama nyingine wengi walitegemea ngoma hii wangeweza kuipiga katika gari yao au pengine nyumbani kwao, lakini kwa bahati mbaya Zari hakufanya hivyo na haijajulikana ni kitu gani, lakini inaonekana Tiffah kama Tiffah bado ana furaha kuona babake kwa namna moja ama nyingine yuko mbali na mama yake. Sasa basi katika ngoma ya Diamond ambazo amezitoa kwa mfano Yatapita na Zuena, ni ngoma ambazo zimeweza kushika watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakimsifia Diamond kwamba ni ngoma ambazo zina ujumbe mkubwa sana. Lakini kwa miaka mingi tulizoea kuona Zari akicheza ngoma hizi katika gari yake, lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi inaonekana amegoma kabisa, amegoma kabisa kuzicheza ngoma hizi, na Tiffah ameumia kiukweli kwa sababu alitegemea kuona mama yake akicheza ngoma ya babake. Na kiufupi tu ni kwamba kuna kikao ambacho kiliweza kukaa miezi kadhaa iliyopita, nadhani ni last year, ambapo tunaona Tiffah aliweza kumuuliza babake, je, ni kweli wewe ndio uliyesababisha familia ikavunjika, yani ikapangaranyika? Manake Diamond kumwacha Zari na kwenda kwa Hamisa Mobetto kuzaa watoto na 1 2 3, inaonekana sababu ni yeye ama ni Zari. Lakini Diamond aliweza kujitetea na aliweza kuomba msamaha, lakini hiyo haikutosha. Haikutosha kwa sababu inaonekana kuna mambo mengi sana Zari ameweza kuwajaza watoto. Na maswali yanakuwa mengi, baba yuko wapi? Baba anafanya nini? Kwa nini baba hatuko naye? Kwa nini baba hatuishi naye? Lakini kwa upande wa Diamond inaonekana yuko na furaha kabisa na Zuchu. Lakini haijajulikana, pengine Diamond alijaribu kupenetrate kwa Zari, lakini Zari alikataa, na inaonekana kabisa kwamba ndio sababu hasa ya Zari kutoplay ngoma ya Diamond katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna sababu nyingi sana na ambazo zimeweza kuleta visa na pia na mikasa tofauti tofauti, na ndio maana tunaona Zari anagoma. Je, unahisi pengine Zari atakuwa hii ndio sababu ya kutoplay ngoma ya Diamond? Sidhani. Lakini pia kama una maoni mpenzi mtazamaji, shusha katika upande wa comment section, unaambia je, sababu gani iliyomfanya Zari kuto play ngoma ya Diamond kama ilivyokuwa kawaida. Lakini je, unahisi kwamba Zuchu ndiye amekuwa ni sababu ya Diamond kutopendwa kule South Africa? Kwa sababu inaonekana Zari kiukweli ameamua sasa hivi kufunga vioo kabisa, na kiufupi ni kwamba ana mpenzi mpya. Kwa hiyo Kazi na dawa. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.